Haleluya, watoto wazuri, mmekwisha kukaa kwenye TV, tuko mbele yenu tena, ni Jumamosi nyingine nzuri tena na maticha wazuri, Ticha Mami na Ticha Tiva. Say hello, Ticha Tiva.
Hi.
Hello, shalom.
Shalom.
Mtoto mzuri, unajua shalom maana yake nini? Sio ukawa unatushangaa kila siku tukisema shalom, hauelewi ni nini. Shalom maana yake ni peace.
Peace.
Au salamu nyingine tunayoipenda mimi na Ticha Tiva ni Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo salamu zetu nzuri.
Amen.
Okay.
Yeah.
Are you ready for today?
Yeah.
Okay, we are ready here in front of you. Na kama siku zote tunawaambia, first thing first, we are going to pray, kumwomba Mungu atusaidie siku ya leo tupate kujifunza yale mambo ambayo Roho Mtakatifu amekusudia tukufundishe. Tuombe, close your eyes, let us pray. Tuombe. Baba Mungu, wewe uliye mwingi wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine na nafasi nyingine tena. We are not taking for granted this session. Lord, we know we are speaking to children, we are speaking to the future. Roho Mtakatifu, tunapozungumza na watoto, tunazungumza na kesho, kesho ya kanisa, kesho ya mataifa, kesho ya watu. Roho Mtakatifu, sema nao, wafundishe, wahekimishe, ili wakapate kufaa kwa ajili ya matumizi kama vyombo vyako vitukufu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unakwenda kuwafundisha watoto, watakuwa wasikivu, na sio tu wasikivu na kulisahau neno, bali watalihifadhi katika mioyo yao lipate kuwafaa. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Thank you, Lilo Chide. Na wewe si umeomba eh? Okay, Teacher Tiva. How are you, Teacher Tiva?
I am good, mommy. How about you?
I'm very good. And I'm happy to see you.
Yeah. I'm happy to see you too.
We are happy to have the children on the screen.
Of course. Yeah.
Karibu Teacher Tiva. Leo una nini?
Leo bwana, tuna jambo zuri sana na watoto wazuri. Hi everybody.
Hi, hi.
Hi, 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 hi. I hope you're good. Na naamini wiki yako imekuwa nzuri and everything kimekuwa kizuri. We thank God for today again. Naamini uko tayari kwa ajili ya kujifunza. Na leo nataka tujifunze vile vile kwa uzuri, kwa stori zetu nzuri, stori za Biblia, stori zinazotufundisha mambo mazuri na mengi ambayo Mungu anahitaji tuyafanye. Now, and guess what today? Kumbuka bado tunaendelea na kitabu chetu kile kile cha Mwanzo, na leo tupo katika sura ya 19, na katika sura hii tunajifunza mambo mbalimbali, na katika mambo ambayo tunajifunza leo ndiyo somo letu, na somo letu linasema hivi: kaa mbali na marafiki au mahali pabaya. Kaa mbali na marafiki wabaya au mahali pabaya. Maana yake mahali palipo na uovu. Stay away from bad company. Stay away from bad friends. Stay away from the area ambayo imejaa mambo mabaya. Sasa rafiki mbaya ni nani? Au mahali pabaya ni mahali gani? Ukae hapo hapo tuweze kujifunza moja mpaka mwisho. I hope you are ready and uko tayari kupokea.
Yes, we are ready, Teacher Tiva.
Thank you, Teacher Mami, for representing our good children of light ambao wanatufuatilia na ambao wanasikiliza siku ya leo. Najua una marafiki zako, una friends from home, maybe from school and maeneo mengine mengi. Una marafiki zako and mnapendana and you share what you have, of which is good, kwa sababu Mungu wetu ni pendo and God wants us to love each other. God wants us to share whatever we have. Lakini leo nataka uwe makini na hao friends, marafiki ulio nao, kwa sababu baadhi yao huweza kusababisha mambo mabaya kutokea kwenye maisha yetu. Kwa mfano, umewahi kuwa shule alafu rafiki yako akakushawishi kufanya jambo na baada ya kulifanya mkapata adhabu?
Watoto wengi wamepitia hicho.
Yeah. Na unakaa na rafiki yako, for example, teacher anafundisha in the class and tells you to keep quiet, but you find you have a friend who can't listen, a friend who is disobedient, anakushawishi, anaanza kukuongelesha na wewe, mnakuta tayari mmevunja sheria au mmemuudhi mwalimu. You're making noise in the class, you're doing what your parents doesn't like, you're doing what your teachers or guardians don't like. Unakuta tayari umefanya vitu vibaya. Kwa nini? Kwa sababu you have bad company, you have bad friends. So today nataka tujifunze, na kuanzia hapa tutakapomaliza somo letu ujue kukimbia na kuwaacha friends, marafiki ambao wanaweza kukusababishia wewe matatizo. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa nuru sisi tunataka kumpendeza Mungu, ndilo lengo letu kubwa hasa. Tukimpendeza Mungu, kila kitu kinakaa vizuri. Tukimpendeza Mungu, mambo yote yanakwenda vizuri.
Yes.
That's why Teacher Mami leo nataka watoto wetu wajue kukaa vizuri na marafiki, wajue marafiki walionao, wahakikishe ya kuwa ni wazuri, wanaowashawishi kutenda mambo mema tu.
Yes, maana yake ni kwamba they need wisdom, wanahitaji hekima katika kuchagua marafiki wazuri.
Very true. Watoto wazuri, Teacher Mami amesema tunahitaji hekima. Maana yake we need to use our common sense, to use our mind.
Yes.
Kumbuka Teacher Mami alitufundisha kwa habari ya akili nzuri, akili timamu, akili njema. Hii akili njema tunaipata kwa nani? Teacher Mami alisema tunaipata kwa Mungu.
Mungu.
Na tunaboresha ufahamu wetu kupitia kusoma vitabu, kuwasikiliza watu wazima wanaotufundisha, kuwasikiliza walimu wetu, na kufanya mambo mengi.
Yes.
Sasa leo ukimsikiliza vizuri Teacher Tiva na Teacher Mami, utajua kuchagua marafiki bora, marafiki wazuri.
Yes. Wazuri.
Teacher Mami atatusomea kile kitabu kizuri sana na ndio mstari wetu wa nuru kwa siku ya leo. Mstari wetu wa nuru kwa siku ya leo ni mwepesi sana. Ni mistari hiyo miwili miepesi na mizuri sana. Na hayo inatoka kwenye kitabu cha Mithali sura ile ya kwanza mstari ule wa 10, alafu tutasoma tena mstari wa 15. Teacher Mami, karibu.
Asante mtoto mzuri. Mstari wetu wa nuru unaotia nuru maisha yetu leo unasema, kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Na mstari wa 15 inasema, mwanangu, usiende njia pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao.
Wow, can you clap for Teacher Mami? 1, 2, 3, go. Asante Teacher Mami, ametusomea mstari wetu wa nuru. Na unasema hivi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Na mstari wa 15, uzuie mguu wako usiende njiani pamoja nao, usifuate njia zao. Sasa marafiki wabaya au watu wabaya au wenye dhambi ni watu gani? Hawa ni watu ambao wanakushawishi wewe kufanya vitu visivyompendeza Mungu, vitu ambavyo sio vizuri machoni pa Mungu. You find you have friends ambao wanakushawishi mkadokoe, au mkamchokoze rafiki yenu. Wengine mpaka wanagombanisha chamani. Wanasema tujipime nguvu, eh? Nenda kajipime nguvu. Don't try that. Mtoto wa nuru yeyote ni mtoto ambaye anamfuata Mungu, anafanya yale Mungu anayoyapenda. So if
Anajua kwamba Mungu amesema amewapa nguvu nyingi, lakini hizo nguvu sio kwenda kujaribisha.
hey, it's not for fighting.
Hizo nguvu ni kwa ajili ya kutumia kuleta mambo mazuri katika ulimwengu huu ambao Mungu amekuumba wewe kuwa sehemu yake.
Yes. Very true. Sasa ukijikuta uko na marafiki ambao wanakushawishi kufanya mambo yasiyostahili, Biblia imesema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Wewe usifanye nini?
Usikubali.
Wewe usifanye nini?
Usikubali.
Wewe usifanye nini?
Say no, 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 no.
Yes. Wanakwambia twende tukaibe, twende tukawapige, tukampige yule nani, yule nani sijui wa darasa la ngapi, twende tukamfanyia mambo mabaya. Don't try that. Wengine wanashawishiana Teacher Mami mpaka kujiunga kwenye makundi ya watoto wabaya, makundi ya watoto wanaotembea huko mtaani, wanadokoa kwenye magari, wanawatukana watu wazima, they speak bad words.
Na hicho ni kitu kibaya, Teacher Tiva, kwa sababu kwa experience ya mazingira tuliyoko, watu wanaofanya vitu vibaya, mfano kwenda kudokoa, wengi wakiiba ama wakichukua kitu ambacho hawajaruhusiwa, watu mtaani wanawapiga, hata wakati mwingine wanawachoma moto.
Wanawaua.
Yes, kwa hiyo mtoto wa nuru, wewe kama kuna watu wanashawishi watu wengine wafanye mabaya, wewe ni mtoto wa nuru, wewe unapaswa kuwashawishi watu watende mema.
Yeah.
You are the light.
Because you are the light, and we say the light, your light should shine everywhere so that people may see your light and glorify the Lord.
Yes.
Wamtukuze Mungu ambaye yeye ndiye anayekufanya wewe kuwa nuru. Kwa hiyo leo tutakuwa na story nzuri kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. Hii story ni ya watu ambao walikuwa wanakaa sehemu moja, wanaishi mahali pamoja. Hawa watu ilifika sehemu wakawa ni watenda dhambi sana. Unajua ni kwa nini? Walikuwa wanashawishiana, mtu na rafiki yake, mtu na rafiki yake, mtu na rafiki yake, wakamuudhi Mungu. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia habari za Ibrahim pamoja na familia yake, na katika ndugu wa Ibrahim tulimtaja mtu anaitwa Lutu. Tulimtaja mtu anaitwa nani?
Lutu,
Lutu. Lutu alienda kukaa kwenye nchi moja ambazo zilikuwa ni, they call them twin cities. Ziko karibu like miji pacha, Sodoma pamoja na Gomora.
Gomora,
Hawa watu walikuwa wanaishi pamoja. Kumbuka somo langu nimekwambia, kimbia au ondoka au achana na marafiki wabaya au mahali penye uovu. Sasa hapa mahali watu walikuwa wanashawishiana kufanya mambo mabaya. Ilifika kipindi cha mami kwenye yale maeneo yote kuna mtu huyu mmoja tu ambaye anampendeza Mungu, na huyo mtu alikuwa ni ndugu yake na Ibrahimu ambaye tumesema anaitwa nani?
Mmoja, Lutu
Lutu. Sasa wiki iliyopita tuliangalia wale wageni walioenda nyumbani kwa nani? Kwa Ibrahimu.
kwa Ibrahim. Yes.
Wale wageni walivyopita pale kwa Ibrahimu walikuwa ni malaika. Baada ya kula chakula wakafurahia, wakaondoka sasa kuendelea na safari yao, kwa sababu wale wageni walikuwa hawajaja kwa ajili tu ya Ibrahimu. Kuna mahali walikuwa wanaenda, na huko mahali walikuwa wanaenda Sodoma na Gomora. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wameagizwa na Mungu kwenda kuteketeza ule mji. Ticha Mami ametuambia wanaofanya matendo mabaya huko mtaani, wengine mpaka wanachomwa moto.
Yes.
This is the thing that happened. Kilitokea hata kwenye Biblia. Mungu aliruhusu wale malaika waende kuteketeza ile miji. Kwa nini? Kwa sababu wale watu walikuwa wamefanya machukizo mbele za Mungu, wamefanya vitu viovu mbele za Mungu, wamemchukiza Mungu.
You know what, Teacher Tiva?
Yeah.
Mimi ninaona watu mtaani, of course kama Mungu watu walipotenda mabaya akakasirika akaachilia moto, huenda watu mtaani pia wanaiga hivyo. Of course, ingawa kwa sasa ukiwa hai bado kuna grace, kuna neema kwamba you can change, you can turn away from your evil ways na ukatenda matendo mazuri na Mungu akakusamehe.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtoto mzuri, mtoto wa nuru alikuwa ameanza kujifunza tabia mbaya, bado ana chance.
Yes. Ana nafasi.
Yes.
Yes. So hao malaika wakaenda Bwana kwenye ule mji. Now, nataka uone kile ambacho malaika walimwambia Lutu. Walimwambia aondoke, atoke kwenye huo mji, yeye pamoja na familia yake. Na ndicho ambacho nakufundisha wewe, usikae mahali palipoharibika. Usikae na grupu la watu wanaoongea vibaya, watu wanatumia vitu vibaya, pombe, vitu viovu. Usikae na hao watu, watu ambao wana tabia mbaya.
Yes, wengine wanadokoa hata kwa wazazi wao. Baba mama akiweka pesa wanakwenda kuzichukua pasipo ruhusa.
Wanaleta shule, wananunua vitu and you share those things.
Yes.
Nataka nikwambie mwanangu mzuri, Ukikaa mahali hapo inakutokea kama ilivyotokea Sodoma. Manake kuna adhabu. Utakuta wazazi wale wanakuja, mnatafuta wote, mnatandikwa bakora. Ticha anawakamata anatandika bakora. Lakini sio tu bakora za ticha na mzazi. Mbali zaidi ni kwamba unakuwa unamkasirisha Mungu.
Mungu.
Nakumbuka sisi watoto wa nuru, lengo letu ni kumpendeza Mungu ili tuweze kuishi vile Mungu anavyotaka.
Mungu.
Tumpendeze Mungu, tuishi kama Mungu anavyotaka. Tunampendezaje Mungu? Kwa kuacha marafiki wabaya, kuacha mahali pabaya. Usipende kutoka unaenda nje, you go to the gangs, makundi ya watoto wabaya wanaongea vitu vibaya, wanashawishiana mambo mabaya, wengine mpaka ulevi, mpaka vitu viovu ambavyo jamii haipendi, lakini zaidi Mungu havipendi.
Yes, na wengine kwa sababu bado wadogo wanaweza kaona hivi vitu tunavyovizungumza kama ni vya kufikirika, they are imaginary, but it is not. Jinsi unavyokuwa utakutana na you'll be exposed, utajikuta kwamba unakutana na watu wakubwa ambao wamekutana na vitu vingi. Kwa hiyo be careful. Sasa hivi unaweza ukawa huvijui, hujui hao watoto wanaojifunza ulevi, wanaojifunza kuvuta sigara.
Yeah.
Kuna watoto wanavuta sigara. All those things havimpendezi Mungu.
Very bad.
Kwa hiyo be careful, start learning now as you are so young in your tender age, lakini you keep this wisdom, unayatunza haya maarifa hata utakapokuwa mzee, hata utakapokuwa mkubwa, utakumbuka Teacher Tiva na Teacher Mami walisema tusiende katika njia ya waovu, katika njia ya wasio haki.
Yeah. Yeah.
Karibu endelee Teacher Tiva.
Naomba tusomee Mwanzo 19.
Amen.
Mwanzo 19 ndio kitabu chetu tunachoendelea nacho.
Mwanzo.
19, 14 na 15.
Okay, Mwanzo 19 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa,
Ondokeni mtoke katika mahali hapa.
kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
Kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Nakwambia mtoto wangu mzuri, ondoka. Kama kuna marafiki umeanza kuona wanakushawishi vitu vibaya, kuangalia simu, mambo mabaya, na vitu kama hivyo, ondoka haraka sana, kwa sababu Mungu hapendezwi na hayo mambo. Ndio teacher.
Lakini Lutu alipokuwa akiwaambia hao wakweze, akawa kama anacheza machoni pa wakweze, maanake hawakuzingatia.
Hawakuzingatia.
Mstari wa 15, hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu.
Usipotee. Kwa hiyo ondoka, usikae na marafiki wabaya. Don't stay with bad people. Don't stay. Kuna watu wengine ni watu wazima, wengine ni watoto wenzako, ambao unaona kabisa mambo wanaokushawishi kuyafanya sio mazuri. Don't stay there. Run away. Remember, mstari wetu wa nuru ni kutoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya kwanza na ule mstari wa 10 mainly unasema hivi: mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Usikubali.
Rudia pamoja nami, sema: wenye dhambi wakinishawishi
Wenye dhambi wakinishawishi, sitakubali.
sitakubali. Wenye dhambi wakinishawishi sitakubali.
Wenye dhambi wakinishawishi, sitakubali.
God bless you. Naamini utajipatia marafiki wazuri ambao wanakushauri kwenda kwenye njia nzuri ya Mungu, kutenda matendo mazuri, kuwa na nidhamu nzuri, ili nuru yetu iendelee kung'aa, ng'aa, ng'aa kwa mataifa yote, waweze kumtukuza Mungu wetu. Shalom.
Shalom jamani, watoto wazuri. Clap clap for Teacher Tiva. Wow, Teacher Tiva ametufundisha vizuri. Mimi nakushukuru Teacher Tiva.
Thank you.
You always always give wisdom to the children of light. Watoto wazuri, si maisha yenu yanabadilika, nyenendo zenu zinabadilika, na sasa mmekuwa mfano mzuri kwa watoto wenzenu shuleni na hata nyumbani, si ndio eh?
Thank you.
Yes, kama ambavyo wewe unakuwa mfano mzuri kwa sababu umejifunza kutoka kwa Teacher Tiva, ninakusisitiza mwambie mtoto mwenzio ambaye hajaanza kuangalia kipindi hichi, msisitize, mwambie kuna habari njema, taarifa za habari kutoka mbinguni, habari zinazotubadilisha maisha yetu, ili naye aweze kuwa nasi kila Jumamosi.
Yeah.
Asante sana, Teacher Tiva.
Thank you, Teacher Mami.